Mwaka 2024 zimetoka baadhi ya movie nyingi ambazo zimetuletea character wapya tumewafahamu, na wengine walishaanza kufanya kazi kipindi kirefu lakini hatukuwafahamu awali. Mwaka huu imefanya tujue kazi zao nyingine pia kutokana na umahiri wao mkubwa ambao wameufanya. Na kuja na The Day of the Jackal ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2024, lakini vile vile ni kati ya wasanii ambao sasa kazi zao ambazo wamezifanya zamani zinaanza kuchukua nafasi tena kutokana na ukubwa waliofanya katika baadhi ya kazi. Nikimzungumzia Jackal ndani ya The Day of the Jackal amefanya vizuri, tunamuita Eddie. Kuna baadhi ya vitu ambavyo uvifahamu na unatamani kuvijua kuhusu Eddie. So walk with me Active Man. Mama yake na baba yake ni wafanyabiashara, walianzisha biashara ndogo ndogo tangu Eddie akiwa na umri mdogo kabisa. Babake Eddie yani Jackal alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya ukopeshaji fedha kwa riba, huku mama yake akiwa mfanyabiashara mdogo mdogo. Lakini babu wa Eddie aliyefahamika kama Sir Richard kipindi hiko alikuwa injinia na aliweza kuvumbua mashine kubwa iliyosaidia wafanyakazi kulimia katika miaka 1900 zamani huko na kujichukulia jina kubwa na umaarufu zaidi kipindi hiko. Akiwa na miaka 10 tu wakati anasoma alipenda sana kuigiza, na hapo taratibu kipaji chake cha uigizaji kaanza kuonekana, lakini alijikita zaidi kama masuala ya uandishi, uimbaji, huku akiwa ameandika vitabu kadhaa kabla ya kuhitimu chuo cha Cambridge. Eddie au Jackal anapenda sana watoto. Ukiacha kuwa na watoto wawili wa kike na wa kiume, Eddie anasimamia baadhi ya taasisi zinazopambana na kulinda watoto dhidi ya kansa, magonjwa mbalimbali na kuangalia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo watoto wanapitia na wenyewe kuwasaidia moja kwa moja. Alianza huko toka akiwa maarufu kipindi hiko miaka 2000, lakini mpaka sasa bado baadhi ya taasisi anazisimamia kama kiongozi. Ed Mine au Jackal Eddie kama tulivyomzuia ni mkali sana kwenye masuala ya mitindo na ameshinda tuzo kadhaa zikiwemo Best Dressed British Man, yani mwanaume anayevaa vizuri zaidi Uingereza, huku akitoka katika madaraja mbalimbali ya mitindo kama Vogue, Prada na baadhi ya majukwaa tofauti tofauti ambayo yalimpa umaarufu zaidi kama mwanamitindo bora pale Uingereza. Eddie au Jackal alianza kuigiza mwaka 2002 kwenye majukwaa ya maigizo huku akijichukulia tuzo mbalimbali, akiigiza maigizo ya nyimbo na kujizolea umaarufu majukwaa ya uigizaji na kupata tuzo nyingi kama Best Music Actor, huku akisifika kama kijana mpole na mtulivu kipindi hiko kama tulivyomuona katika movie kadhaa ambazo tumemuona. Eddie au Jackal ameigiza movie nyingi sana ambazo nyingi sana watu wamezipenda kipindi hicho, hata mimi mwenyewe nimezirudia nikazienjoy, nikasema kwa nini nimechelewa. Kuna Bad Song, Like Mind, The Good Shepherd, Savage Grace, Power Brew, Gloria 39, Yellow, Harry Potter, Fantastic Beasts, Day of the Jackal ambayo imetoka mwaka 2024 na iliyosababisha watu wengi tukamjua na kujichukulia jina la code maalum kabisa kama Jackal. Lakini Eddie sio movie tu, amefanya baadhi ya dubbing, yani kuingiza sauti mpaka kwenye video game. Kuna game inaitwa Dimension iliyotoka mwaka 2015 katika PlayStation, Xbox, kote huko ameingiza sauti na watu wakaipenda sana hiyo game. So mimi ni Active Man, naenda kusubscribe kwa story nyingine kali za movie na uwe wa kwanza kupata baadhi ya story. Ciao.